Mwezi wa Ramadhani kila ukipita kuna meza, kuna zile tambi za mafungu zile za mizigo zile nyeupe.
Tambi ya nazi za mafungu.
Zile ndo.
Unaziweza
Zile kavu zipo tu za kupima,
Hawezi.
zile
zinapimwa hivi nini?
Oh yes, unachemsha tu vile. Yeah.
Zinapikwa na nazi na nini. Hizo vipi?
Pia napenda.
Unaweza kupika?
Naweza, yes.
Unaweza kuzipika zile? Kwa kusema ule ukweli.
Mi nasema kitu chochote ambacho ni rahisi kupika na kilaini naweza kupika.
Ah, okay. Kwa tambi zile unazijua eh.
Alafu unajua Husna, baadaye wala watu kwa dakika 3
mambo yenyewe laini.
Anatuta kwenye makaroni.
ipo haja ya kuweza kuzungumza na mabrother ambao wameongozana na Halima hapa.
Kujua kweli anajua kupika.
Kwa sababu anachozungumza Halima, wale mabwana kule ni wanasaga na kukoboa. Sasa sijajua kule kusaga na kukoboa
Midomo anaifungua hii Halima hii unajua kweli?
Inamaanisha nini?
kunasababishwa na nini?
Lakini sisi tunachukua kwamba vitu vyote laini.
Tunachukua wewe. Line.
Halima anajua kupika vizuri kabisa.
Halima yeye anajua kuvitengeneza.
Vipo vigumu Gea kwenye maisha, magimbi.
Ushanielewa? Hivyo vigumu. Magimbi.
Magimbi magumu.
Mhogo au mhogo sio mgumu.
Kuna magimbi unachemsha mpaka gesi inaisha.
Eh? Magimbi
Mhogo unaweza kupika?
Gesi lako dogo lile.
maji hayo.
Huwezi kupika
Unachemsha kila ukichemsha kitu hakiji. Wewe ushaona magimbi mpaka unaweka magadi.
Haki ya Mungu nacheka huo mhogo.
Lilegee.
Ndio lile.
magimbi yanatoa magadi Gea?
Sio kweli mjosi,
Sijai kuona.
Aya, hamjakutana.
haiwezi kuwa kweli. Ah ah.
Kitu mule mule.
Kitu mule mule.
Yuko binti ambaye anakusikiliza sasa hivi. Inasemekana kupata hizo nafasi au kupata hizo position unatakiwa utumike sana. Ndani lakini pia hata na nje. Una lipi la kujibu juu ya hilo?
No one wins kwa kutumika. Ni kwa jitihada.
Lakini wapo wanaotumika.
Sijui kwa wenzangu, mimi naongelea experience yangu kama mimi. Kushinda Miss Tanzania kwangu, ukiangalia hata nilivyokuwa nashindana Miss Tanzania, nilishinda kabisa title ya Beauty with a Purpose. Miss Tanzania Beauty with a Purpose winner ilikuwa ni mimi. Na kama tulivyosema, kiini cha Miss World ni Beauty with a Purpose. Kwa hiyo unatakiwa uhit pale ambapo panahitajika zaidi. Ukiangalia mashindano mengine labda ni swimsuit, you never know. Lakini kwenye swala zima la Miss World ni ile project unayoifanya. Kwa hiyo ukitaka kushinda Miss World, unashindana kwa ajili ya hili shindano la Miss World. Ingia kwenye Beauty with a Purpose, fanya project, watu waone unachokifanya. Mimi to be honest, nilivyokuwa tangu niko mdogo nilikuwa natamani sana kuwa mbunge. Kwa hiyo hata haya mambo ya kusaidia saidia jamii pia ni kwa sababu mimi nina ndoto ya huko mbele kuja kuendeleza project, nikafanya kama hata project kusaidia jamii na serikali pia. So I invested so much kwenye project yangu kwa watu, kuwahamasisha washirikiane na mimi, na mimi pesa zangu pia nimeziingiza pale. Nimeomba watu na mashirika hela ili niingize pale. Miss World wakaiona, na ukiangalia wale wote walioingia top 10 Beauty with a Purpose, tumepata placement.
Okay.
Kumaanisha wame notice zile vitu tulizokuwa tunafanya. Sio kutumika, ni wewe umejituma kiasi gani.
Sawa sawa.
Yes.
Na kwa nafasi hiyo uliyopata, umebahatika vile vile kupata wafadhili kwa sababu umekwenda duniani na umeona ni vitu gani ambavyo unavifanya kwa ajili ya jamii yako.
Nimepata mmoja, sitamdisclose, lakini next time nikija kuongea na nyie na hakika nitakuwa nakuja kuwaambia kuhusu hii project ambayo nataka kufanya na huyu mtu.
Okay.
Yes.
Yuko nje sio?
No, ni Mtanzania.
Ah, ni Mtanzania.
Yeah.
Okay.
Ameona nilivyo present project yangu akapenda, akasema unataka nini next, nika present proposal yangu akaipenda. Kwa hiyo there is something coming, lakini nisingependa kuiongelea sasa hivi.
Mshindi wa mwaka huu ametoka nchi gani?
Czech Republic.
Yeah, nimemuona.
Czech Republic. Yes.
Wewe ukiwa kama Mwafrika, Mtanzania, unawakilisha Afrika vizuri tu. Ukienda kule au ulivyoenda kule, kwa sababu ndo umekwenda, ulivyoenda kule, umekuja kugundua tuna utofauti gani kati ya sisi wa Afrika na wale ambao sio Afrika? Pengine kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikapelekea kutokana na Uafrika wetu, pengine vinaweza vikawa vinatunyima nafasi.
Sio swala la Uafrika, labda niseme Utanzania. Nimegundua kwamba wenzetu wana invest sana, wanaingiza hela kwenye yale mashindano. Unaona kama tunavyosema kila goli la Simba linanunuliwa, kila goli la Yanga linanunuliwa. Nchi za wenzetu wana invest kwenye warembo wao. Kwamba serikali kama serikali ya Botswana imempa diamonds za karibia milioni 40 amevaa kwenye finali.
Unazungumzia serikali sasa.
Serikali ya Botswana inataka host Miss World. Serikali ya Mauritius imesponsor trip ya Miss World kwenda Mauritius. Hivi vitu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mnaweza mkaja mkainvest. Yaani kuna siasa fulani hivi kwenye mashindano ambayo ipo hata kwenye michezo mingine. Which is fair kwa sababu kila mtu pale ni mrembo, lakini wewe una kitu gani extra kuzidi wenzako? Nimekiona hichi kitu kwenye nchi zingine za Afrika wanacho, lakini kwa sisi kama Watanzania bado hatujaamini kwamba urembo ni kitu ambacho kinaweza kutangaza nchi kwa ukubwa kiasi hicho. Wenzetu wanaelewa, wa South Africa, Botswana, Kenya. Kenya kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho alikuwa ana represent culture ya Kimasai. Kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho hamna siku ambayo haja represent. Na hajatoa hela yeye ku represent culture hiyo, ni yule owner wa Miss World kushirikiana na serikali ya Kenya ndio alikuwa ana promote kile kitu. So you can see wenzetu wana invest.
kuliko sisi.
Unafikiri sisi kwa nini tumeshindwa kuinvest? Ni kweli tumeshindwa kuinvest tu kwa sababu hatutaki, au pengine kuna sababu zilizopelekea mpaka hiyo nguvu haionekani kwa sasa?
Hatujashindwa. Na hisi sisi wenyewe warembo hatupigi kelele. Na mimi nitakuwa wa kwanza kwenye ile kitu kupiga kelele hichi kitu. Urembo ni sanaa kama sanaa nyingine. Nashukuru sana BASATA hichi kitu saizi wanakiona. Lakini sisi hakuna mtu wa kushikilia ile torch kusema kwamba warembo inabidi tufanye hichi kitu, warembo inatakiwa tusaidiwe, warembo inabidi tuwe invested in. Lazima mtu akiinvest kwako pia inabidi wewe ujitoe. Kwa hiyo I believe mimi ni labda sijui kwa wenzangu, lakini mimi nahisi mimi ni wa kwanza ambaye nitashikilia hichi kitu sana. Serikali inatakiwa invest kwenye urembo kama michezo tu mingine.
Kama mchezo. Kwa sababu mimi kuna kitu nakitafuta. Leo hii tukiangalia mfano uliotoa goli la mama kwa Simba labda kwa Yanga, halikuwepo zamani ujue. Na hivi vilabu vipo zamani.
Yes.
Goli limekuja sasa hivi baada ya kuona hatua zimefika ile,
Ndio mpira.
Yeah.
zimefika hatua kubwa, umeelewa mpaka pale. Lakini Simba na Yanga ipo tu tangu zamani, lakini kuna nguvu ambayo timu zenyewe zimefanya, alafu leo hii unakuja kuona support huku mwishoni.
Lakini pia hiyo support.
Unafikiri kuna vitu gani vinavyohitajika kuwepo kwanza kwenu kabla ya kuweza kuangalia, au hiyo haina mapambano ya chini, inabidi moja kwa moja tu waweze kuwanyanyua?
Nilikuwa nataka niseme hiyo tangu baada ya kusema kwamba goli linanunuliwa, umeona hizi timu zinafanyaje?
Nafanya vizuri.
Zinapambana.
Sasa kwa hiyo tuanze kwanza kumotivate.
Wanapambana. Lakini goli halijanunuliwa tu, watu zilipambana kufika.
Wali timu zilipambana kwanza kuingia kwenye mashindano ya kimataifa.
Okay.
Hilo la kwanza. Ndio maana wakajikuta serikali ikaamua kutia mkono wake baada ya kuona timu zimepambana zimeingia kwenye michuano ya kimataifa. Hilo la kwanza. Lakini kwenye urembo, tasnia ya urembo ilikuwa inafanya vizuri sana. Lakini katikati iliingia skendo kubwa sana za watu wanaotoka kwenye urembo. Hilo tusipepese macho. Watu waliopita nyuma, wa magumashi ikawa mengi, watu wakawa wakitumia platform ile kufanya mambo machafu.
Magumashi.
Ndio maana unakuta hata wawekezaji wengi sana wakajitoa. Sasa wewe utawaaminisha vipi kuwa tasnia ya urembo sasa hivi vile mlivyokuwa mnafikiria sivyo? Kwa sababu watu waliokuwepo kwa tasnia ya urembo tunaona mambo wanayofanya.
Lakini mimi nahisi sihitaji hata kuongea sana. Umesema ukimtambulisha Miss Tanzania mmeona mabaya yao. Kwenye mabaya 100, kwenye mambo 100, moja likiwa baya, 99 akiwa mazuri, mnasahau lile moja. Mna focus na lile moja baya. Nikuulize swali, labda I know mimi si mtu nayo interview nyingi, lakini niulize tu swali. Jokate Mwegelo alikuwa nani? Alikuwa Miss Tanzania first runner.
Miss Tanzania namba 2 nafikiri.
Namba 2, Basilla Mwanukuzi alikuwa ni nani? Alikuwa Miss Tanzania mshindi kabisa. Hoyce Temu alikuwa nani? Saizi ni balozi.
Balozi.
Lakini haya ndo yale mazuri machache ambayo mnayasahau, mnayafunika, mna focus na yale mabaya. Ambayo mabaya, trust me, ni machache zaidi.
No, okay.
Ni kwa mtu binafsi, tabia ya mtu binafsi, sio ma Miss Tanzania wote. Na hao ni wachache tu. Kuna Bridget Alfred ni marketing manager wa Rotana. Kuna watu wengi wengi hapo katikati ambao wamefanya tu mambo mazuri, lakini sisi kama Watanzania tumeamua kufocus na yale mabaya. Trust me. Hata mimi huko mbele ninapoelekea, hata nikifanya mazuri mangapi, ikitokea baya moja tu watafocus na lile moja. Lakini hebu tuangalie, tuzidi kuwapa moyo wa wasichana. Tuangalie yale mazuri ambayo yanatokana na Miss Tanzania. By the way, kuanzia mwaka 2018 kuna kauli mbiu mpya ya Miss Tanzania, urembo ni heshima. Tunajaribu sana kuheshimisha hii tasnia. Mimi yes, yeah.
Labda tukae kwenye hiyo title. Imekaa vizuri ya title.
Urembo
Ni heshima.
Ni heshima.
Ni heshima. Sasa hizi tuna urembo na kazi. Kwa hiyo tumeunganisha urembo ni heshima, urembo na kazi, warembo wanakuwa motivated kufanya kazi na kujiheshimisha kwenye jamii.
Okay.
Lakini pia tabia hiyo ambayo naisema moja kwamba mrembo sijui akishakuwa Miss Tanzania mtu anakuwa na tabia hizo mbaya mbaya.
Sawa.
Mimi nafikiri zaidi watu wangefocus kwenye waandaaji, yani wale wenyewe wamtoe Miss ambaye anastahili kuwa Miss bila kuleta longo longo, Kwamba wewe Miss ana mtoto, wewe hujai kusikia kuna Miss aliyewahi kupita alikuwa ana mtoto sio kufanya
kusiwe na manunguniko pembeni.
Mimi nilisingiziwa na mtoto, lakini ilikuwa kweli ni Watanzania waliamua
nini sio? Ah,
Naomba nikuweke kola
kufanya vile.
na wewe uliambiwa una mtoto?
vizuri. Naomba nikuweke kola vizuri.
Makubwa. Unaweka kola sasa. Umeona? Basi isiwe hivyo.
Na ulishingiziwa.
Umeelewa? Hasa maneno kama hayo, vitu kama hivyo vinakuwa vinaondoa hadhi kidogo ya Miss Tanzania kiukweli.
Yes.
Kabisa, kwa sababu kwenye hilo hilo geo unaoliongea, tukiacha kwenye hiyo kuomba support kwa serikali, nikikuuliza wewe Halima, kwa Watanzania unavyoona wana ari ya Miss Tanzania kama ilivyokuwa miaka ya nyuma wakati mamisi wanatoka kina Faraja Kotta wakina nani, unaiona hiyo ari ambayo leo hii wanayo?
Yes.
Unataka kuniambia ukiwaita Watanzania 10 watakutajia jina la Miss Tanzania mwaka jana?
Ari ya Watanzania imepungua, yes, lakini mimi pia naamini kipindi hicho Nancy alifika mpaka top 6 ya Miss World.
Umeona?
Kwa hiyo watu wakawa na ile amsha kujua mashindano yapo na nini na nini. Miaka ile 2000, niamini mimi, Nyie mliokuwepo, miaka ambayo ilikuwa nasikika sana ni kuanzia pale 2000 mpaka 2010 nahisi. Baada ya pale ikapoa kidogo. Lakini mimi nimerudi, nimefika top 40, sijafika ile level kubwa zaidi, lakini naamini Watanzania sasa hivi wanasikiliza.
Labda sasa ndio mambo yanaanza. Yaani sasa kuanzia wewe nako kuna kufuatilia sasa waandaaji, majaji na nini wawe serious kweli kuna hilo jambo.
Yes.
Wampeleke mrembo ambaye kweli atatuwakilisha vizuri kama wewe ulivyofanya, yani ikiwezekana zaidi yako.
Yeah.
Baada ya hapo mimi nafikiri heshima ya Miss Tanzania itarudi na serikali itawekeza.
Zaidi.
Lakini sasa watu wanakuwa na manunguniko. Umenielewa?
Kwa mshindi.
Yaani kuna, yes, yani kuna vitu ambavyo vinasababisha nani hadhi inakuwa inaondoka ya Miss Tanzania. Zamani kweli ilikuwa ina heshima.
Yaani ukijua
Lakini kuna baadhi ya
Kwanza
leo Miss Tanzania watu walikuwa hawalali mpaka asubuhi.
vitu tunaangalia kabisa zamani.
unasubiri mpaka mwisho.
Kwa sababu ukimzungumzia Jokate, ukimzungumzia Wema, hiyo ni kwa 2006 eh? Nakumbuka Wema wa pili akawa Jokate, wa tatu akawa nani nimesahau.
Miaka ya nyuma ya zamani.
So Lisa.
Imagine watu wanajua hadi namba 2 ni nani, namba 3 ni nani. Zamani mpaka namba 4 anajulikana nani.
Zamani ilikuwa hivyo.
Lakini miaka ya sasa namba 1 hujui.
Baadaye yani kuna vitu fulani vilipita hapa ambavyo yani kwa kama ni magumashi fulani. Kiukweli lazima tuzungumze ukweli.
Yalikuwepo magumashi.
Lazima tuseme ukweli. Lakini kama mambo yataendelea kuwa mazuri, akaenda kutuwakilisha kweli Miss, majaji wakampitisha kwamba huyu kweli anaenda kuliwakilisha taifa, nafikiri tutafika mbali.
Inshallah. Lakini kwenye hilo nakupongeza sana Halima. Wewe uko vizuri sana kwenye hiyo.
Asante sana. Thank you.
Na bahati nzuri umeeleza wewe mwenyewe, ndo nimekuja kugundua ndoto yako ulitarajia kuwa nani.
Oh yeah.
Na ndo vitu ambavyo kufanya kwa ajili ya jamii. Tulikutana Zanzibar nakumbuka kwenye nani? Kwenye kuchangia mama na mtoto kipindi kile.
Amref. Ilikuwa ya walking au ilikuwa
Yeah. Jogging sio inaitwa walikuwa wanaita walking, yeah, sawa sawa, kukimbia na kutembea, ehe.
walking, jogging and walking, eh. Yes. Na kutembea.
Nimekuona. Kwa hiyo nikashangaa kwenye masuala mengi ya kijamii unakuta unajitolea. Ile nafikiri inatokana na mtu mwenyewe. Sasa kesho na kesho kutwa tukikuona kwenye kila sehemu watu wanaona jamani sio hivi. Ni kama zamani wazazi walivyokuwa wanaona mziki kwamba ni tatizo, kisa hivi kila mzazi anaona mziki unalipa kwa sababu umetuonyesha watu ambao mziki umewalipa. Unajua watu wanataka matokeo.
Watu wanataka matokeo. Hongera sana Halima. Mimi kiukweli nimekusikiliza na nimeguswa sana baada ya kutoa ufafanuzi kuhusiana na Miss kutokea Botswana ambako umeona serikali imesapoti, wamempa mpaka diamonds, ushanifahamu, kwenda kutangaza utalii wao, biashara zao, nini ambacho kinapatikana.
Asante.
Na wito wako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeomba kwa maana iweze kusapoti namna ambavyo umeona kwa timu zetu za mipira. Wewe haswa pengine pendekezo yako au ungeomba serikali iwa support kwenye upande upi? Wa madini, upande wa utalii, labda pengine Miss mwingine ambaye atashiriki kwenye kiwango hicho cha Miss World, kwamba uniambie kwamba aende kutangaza labda Tanzanite au apeleke kutangaza labda utalii wa ndani ambao tunauona sasa hivi kuna Royal Tour na mafanikio yake tumeyaona. Kwako wewe unapenda serikali iwashike mkono kwenye upande upi?
Kwa namna yoyote ile, naweza nikasema yes, kwa namna yoyote.
Kwa namna yoyote.
Mnaweza hata mkaamua mwaka huu tuna invest kwenye utalii, mwakani tuna invest kwenye madini, mwakani tuna invest kwa mrembo yule akatangaze nini
Kwenye urembo.
Akatangaza nini?
duniani.
Duniani.
Ukiachana tu na kwenda kuonyesha kwamba mrembo wa Tanzania ameenda Miss World kushiriki, lakini anapeleka nini duniani kinachohusiana na Tanzania.
Okay. Kwamba Tanzania kuna kitu gani kizuri mrembo wetu anaenda kukiwakilisha.
Yes. Sasa tunaweza kuongea tu kwa maneno, sawa, lakini unaonyesha nini? Naweza nikasema Tanzania kuna utalii, yes, lakini kuna documentary ya Royal Tour. Au naweza nikasema Tanzania kuna madini, lakini nimevaa Tanzanite ya kiasi gani? Vitu kama vile vinaongeza credit.
Tanzania kuna madesigner wazuri wa nguo.
Amevaa, yes, nitaka tuonyeshe vitu.
Unaenda umevaa umependeza.
Yeah.
Safi.
Okay, sawa.
Nakuelewa.
Halima, upo na gauni zuri leo hii. Na nimemwona Geahhabibu anasema kwamba hilo gauni anataka kulinunua.
Okay.
Kama lingenitosha.
Ehe, kama lingemtosha. Sisi tunakataa mapema kabisa ili asitucheleweshe, umeelewa eh?
You never know, ya Mungu mengi.
Yes.
Ehe, hili ni gauni ambalo lilivaa kwenye kipengele gani?
Kwenye evening gown. Miss World mnapewa nafasi ya mrembo mmoja mmoja kupita kutambulisha sasa kwa majaji mkiwa mmevaa magauni ya usiku.
Okay.
Na ile ndio ilikuwa gauni ambayo mimi nilivaa kipindi kwa unatangazwa kama Tanzania, unapita pale mbele, nilikuwa nimevaa ile gauni.
Nzuri sana. Kwa ukatangaza na rangi ya bendera yetu kidogo au kumaanisha hivyo?
Yes, nilikuwa namaanisha.
Kijani.
Na tulikuwa na vazi la traditional costume pia. Nilivaa vazi la blue kutangaza Tanzanite. Yes.
Mm.
Lakini ili I believe ili nilipendeza zaidi.
Ulipendeza sana.
Ili ulipendeza
Nipendeza mno.
Kweli,
zaidi.
Yes.
kweli, kweli.
Okay, sawa. Na hili limeshonwa hapa hapa nyumbani, nimeambiwa.
Ndio, limeshonwa hapa hapa nyumbani, limeshonwa Sinza.
Na nani?
Ah.
Michael Williams.
Kijana mdogo kabisa.
Okay, hongera sana kwake. Hongera sana.
Mtu wa maana kabisa.
Wegea, si tuna Malkia Nguvu Jumamosi.
Ndio.
Umeshona?
Bado.
Tukashone.
Kwa huyo Michael Williams.
Tukashone.
Muda unatosha?
Muda unatosha wewe, hao hawana tabu hao.
Si anatufanyia haraka haraka.
Hilo Jumanne, Jumamosi. We vipi? Muda unatosha kabisa. Sisi tunashonewa vizuri tu.
Kwa nini msinunue hili hapa?
Sasa hii tutavaaje jamani?
Ili sasa kutokana na
Kabisa.
Mimi alinitoshi.
Gea uji yetu uje. Na rangi ya shule.
Mimi watu wangu
ngoja Halima na rangi, yes, Josemarah asante.
Yeah.
Oh, na rangi.
Na rangi ya mwaka huu, ehe.
Oh, yes.
Na rangi ya mwaka huu.
tofauti na nani?
Hili gauni unalinadisha leo nimeambiwa. Si ndio?
Yes.
Shilingi ngapi na kwa nini?
Hili gauni naweza nikawa nimelishona kwa thamani ndogo zaidi, lakini
Na okay.
Ndio, ndio.
leo naliuza, nalinadisha kwa milioni 50.
Milioni.
50. Mimi wadau wangu walikuwa wanataka kuninunulia, kunichangia.
Alikutosha.
Sijui wamenifanyia makusudi.
Milioni 50.
50.
Yes.
Hiyo milioni 50 ya nini?
Mimi nimeshinda, kama nilivyosema, nimeshinda Miss Tanzania 2022. Lakini tangu mwaka 2021 nina project ambayo ndio imenipeleka mpaka top 10 ya Beauty with a Purpose Project Miss World. Katika hiyo project nimeinvest zaidi ya hiyo bei nilohitaji hapo. Sio peke yangu, kuna watu walinichangia na kuna vitu nilivifanya ambavyo vimenifanya mpaka kufika pale kwenye ile top 10 ya Beauty with a Purpose.
Okay.
Na lengo langu sio kuishia pale. Lengo langu ni kuendelea kuwasaidia kina mama wajawazito na watoto, kuandaa events za kuchangia damu, kupeleka ambulance sehemu ambazo ziko ndani ndani sana hawana msaada, kupeleka vitu ambavyo mimi najua vinaenda kuboresha afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo pesa ninayoipata hapa ni pesa ambayo naweza nikasema naihitaji ili kuendeleza project yangu ambayo nimeenda kuipeleka Miss World, ambayo nimeifanya kwa miaka 3 sasa. Yes, kwa hiyo thamani la hili gauni imebeba kila kitu nilolifanya kipindi au baada ya kuwa Miss Tanzania.
Okay.
Na hapa sasa mimi ndo nawaita makampuni, makampuni ya utalii, makampuni binafsi, wizara za utalii, tuje tulinunue ili gauni.
Sawa sawa.
Tunapolinunua ili gauni tunaenda kumwezesha. Tunapowezesha tunaenda kufanikisha project zake kufanya.
Kabisa.
Yes.
Sasa kuna makampuni bora ambayo yanaona fursa kama hizi, hasa kwa binti mrembo kama huyu ambaye anajitoa kama CSR anafanya kwa jamii zetu ambazo zinatuzunguka. Kwanza nikupongeze, mtu wa maana kabisa wewe.
Asante sana.
Maana umefanya vitu ambavyo jamii
Asante.
Kwa kweli mtu wa maana.
inahitaji. Naita kampuni yoyote ili umelizumu mdogo wangu, makampuni bora 10, makampuni bora tumeanza na milioni
Zoom gauni. Gauni zuri, zuri sana.
50.
50.
50 tunaanza nayo. Mwenye nyingi ndio atachukua mzigo.
Halima. Leo Jumanne tarehe 19.
Yes.
Tarehe 23 tuna kilele cha tuzo za Malkia wa Nguvu 2024. Kwanza tunakupa mwaliko hapa kwenye Leo Tena, mwaliko wa wazi kabisa.
Asante.
Ehe, mwaliko wa wazi kabisa tunakupa hapa, uje pale. Ehe, lakini sijui gauni tuje nalo, tukikosa hapa haraka haraka tuende pale tukatafute mteja pale, tutayajua baadaye, tutayapanga na Bwana Hussein producer wetu. Kwanza utakuja kutupa utaratibu anayetaka kununua gauni anafanya vipi? Ehe, kwa sababu tayari tunaagana hapa.
Sawa.
Nani malkia wako wa nguvu ukiambiwa nakupa tuzo hii hapa, umkabidhi katika safari yako ya maisha, mapambano mpaka hapo ulipofika? Nani malkia wako wa nguvu?
Malkia wangu wa nguvu ni mamangu.
Okay.
Mama Halima.
Yes, Mama Halima, Mama Kopwe. Mama Kopwe kwa sababu alikuwa na haki zote za kusema mimi nisifanye kitu ninachokifanya sasa hizi. Mama Kopwe alikuwa anaweza kuniambia wewe lazima uwe daktari. Na baba yako na mimi tunakulipia ada, lazima uwe daktari. But tangu mimi niko darasa la 4, kakaangu alimwambia mamangu Halima anashiriki umisi shuleni asomi. Mama aliniambia fanya kama hobby, lakini hakikisha unasoma. Mpaka nafika form 6 namwambia mama mimi siendi jeshi, naenda kushiriki Miss Dodoma baada ya form 6. Akaniambia nenda, akaniambia all the best, nakupa baraka zangu zote. Nimeenda kushiriki kwa mara ya kwanza Miss Eastern Zone Morogoro. Mamangu alikuja mpaka kwenye finali ambayo ndo Eastern Zone nilitokea Mtwara, ikafanyika Morogoro, nikaenda Miss Tanzania. Alikuja mpaka pale kwenye ile finali, akaniambia mwanangu unavaa viatu virefu sana, hauogopi kuanguka? Nikamwambia mama siogopi, hivi ndo viatu vinavyohitajika. Akaniambia all the best. Sikushinda siku ya Eastern Zone, lakini alinipa moyo, akaniambia umeshindwa kwenye kushinda taji kabisa kwenye Eastern Zone, lakini naamini Miss Tanzania utashinda. Mpaka naenda kushinda Miss Tanzania, mama yangu alikuwa ananisupport.
Wow.
Malkia wa nguvu huyo.
Alikuwepo.
I wish to see her.
Hakuwepo, hakuweza kuwepo kwa sababu mamangu ni askari, kuomba likizo mpaka upewe kipengele kidogo. Lakini alikuwa anaangalia finali.
Kwenye video.
Mmetaja Star Times hapa, walikuwa sponsors kwenye Miss Tanzania mwaka wetu. Kwa hiyo alikuwa anaangalia kupitia kingamuzi cha Star Times mpaka finali, nikashinda, akazimia kwa muda.
Hapo akazinduka.
Akazinduka akaniambia I wish you all the best mwanangu, mimi najua una nyota inayong'aa, kwa unavyoenda Miss World utaonekana.
Una kitu, nisikufiche.
Yes, so malkia wangu wa nguvu kabisa ni mamangu.
Nishike, una kitu.
Nampenda sana mamangu na nashukuru kwa sababu amesupport ndoto zangu.
Mtu wa maana kabisa Mwijaku.
Ulipataje taarifa mama wakati anafuatilia shindano?
Niliambiwa kesho yake asubuhi.
Okay.
Mama jana alipata tafrani kidogo. Alianguka
Baada ya kuona umetajwa mshindi kwenye Miss Tanzania ya.
kwenye Miss Tanzania. Yes. Lakini ni kwa sababu alikuwa na furaha sana. Yeah.
Kwa kama ni tuzo, huyo ndo ambaye unamkabidhi mama yako.
Mamangu. Yes.
Tuzo ya Malkia wa Nguvu, Halima Kopwe anaipeleka kwa mama yake.
Mamangu.
Mzazi anakusikia kwa muda huu hapa.
Ananisikia, anasikiliza?
Anasikiliza. Yuko wapi mama?
Yes. Yuko Morogoro.
Yuko Morogoro mama.
Morogoro kubwa.
Okay.
Morogoro kubwa.
Morogoro.
Kubwa.
Anakaa Kola B.
Kolabi na I wish kuvisit, nimtembelee siku moja.
Karibuni sana.
Mtu wa maana nitamtembelea mimi.
Basi sawa. Hongera sana mamake Halima. Hongera, tunakupa pongezi na hongera kutoka timu nzima ya Leo Tena.
Asante.
Ehe, tuzo zinakwenda kutolewa siku ya Jumamosi, lakini tuzo yako ipokee huko kuliko ya mdomo kwamba wewe ni malkia wa nguvu. Ehe, 2024, yes, weka tuweke.
Una kila sababu umefanikisha ndoto ya binti ambaye alikuwa ana maono fulani ukamsupport kwenda kutokea kwenye maono
Awe mbunge.
Kwa maana hiyo Halima hakupitia ile misukosuko ya hapana sitaki, hapana sitaki.
haya. Misukosuko
Moja kwa moja ulipata baraka.
Support.
Baraka kutoka kwa mama.
Ndio maana wanafanya vizuri.
Okay, na ndio maana umeenda vizuri.
By the way, kipindi namwambia mama nataka niwe mbunge, nilimwambia mama mimi nataka kuwa mbunge lakini naogopa siwezi kujenga barabara. Akaniambia kwani unahisi unashika wewe vitu vya kujenga barabara kokoto na nini kuweka? Oh, unaweza lakini tu inabidi usome sana. Ndio alichoniambia mamangu.
Na umesoma nini kitaaluma?
Nimesoma biashara mpaka form 6, nimesoma EGM, lakini baada ya pale nikaenda Air Tanzania kusoma uhudumu wa ndege, nika graduate pale na mpaka wananisaidia mimi kwenda Miss World. Air Tanzania walisponsor safari yangu yote kwenda Miss World as kunisafirisha. Walikuwa wanajua kama mimi ni mwanafunzi wao. Ndio maana walijitoa vizuri sana.
Okay. Ule ndoto ya Mheshimiwa Rais unayo wewe kumbe. Alikuwa na ndoto ya kuwa mhudumu wa ndege.
Ndio, na niligraduate kabisa.
Okay.
Yes.
Ila ndo hukuwahi kufanya kazi hiyo.
Ndio kipindi hicho sasa corona ikaingia, nafasi za kazi zikawa ngumu kidogo, nikaamua kwenda kwenye biashara.
Okay. Okay.
Kwa saizi ungekuwa angani saizi.
Utamani tena? Utamani tena?
Jamani.
Saizi hapana.
Ulikuwa unataka pia kuzungumza mabibi na mabwana?
Ni waserve watu, niwape chai, niwaambie mna shida gani.
Imagine smile kama hii inakuletea chai.
Lakini kusave Halima hata kwenye restaurant una save.
Imagine.
Kwani ukataka kusave juu?
Kusafiri pia napenda sana.
Na okay.
Sasa unaserve watu chai, mnaenda China, vitu kama hivyo, nilikuwa napenda.
Wewe.
Wow, I'll take you to China.
Yes.
Na ungependeza kweli ungekuwa mhudumu wa ndege. Yaani sawa sawa
Asante.
Yaani na maisha yana sababu Husna.
Unaendana. Maisha yana sababu.
Maisha yana sababu.
Yeah.
Ungekuwa unavaa vile vinani vile vinini, ungependeza sana.
Una hekima sana Jose.
Maisha yana sababu.
Bespoken.
Una hekima nzito mdogo wangu.
Ni kama mimi kipindi kile napenda kusomea uinjinia, alafu muziki unaniangalia.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo maisha yana sababu
Haki ya Mungu.
Halima, asante Malkia wa Nguvu.
wewe.
Karibu sana mrembo. Tunakualika Malkia wa Nguvu kwenye tuzo siku ya Jumamosi saa 12 jioni, wewe umefika pale.
Jumamosi. Don't miss.
Nitakuwepo bila kukosa.
Gauni letu milioni 50 tunaomba linunuliwe, na sisi leo tena tunataka tusimamie tuhakikishe linanunuliwa.
Nitalinadi pale.
Anayetusikiza kwa muda huu atakulinunua hilo gauni. Sasa ananunuaje? Anafanyaje? Anataka kubageni, anataka kufanyaje?
Na wanashindana bei, inaweza kama mwingine ana milioni 55, 50, tutaanza na 50.
Ya, sisi tutaanza na 50, alafu tutaendelea huko mbele. Anafanyaje sasa?
Kwa mwenye ambaye ana milioni 50 tayari, anaweza kuni contact tu mimi directly.
Anataka kununua gauni.
Alafu how?
How?
Si atamdie msi account yako ya Instagram atajie.
Sasa kuna matajiri hawanaga mambo yani watu wa kampuni wahangaike na
Sasa wanataka wape namba ya simu.
We,
mambo ya Instagram.
Usitaje namba.
ukitaja namba ya simu.
Email.
Sawa.
Yes, direct email.
Taja
Yeah.
Na huyo atakuwa mnunuaji kweli.
email.
Yeah, email sawa. Email.
Email. Email yangu ni mimakopwe@gmail.com.
Taratibu rudia tena.
M M I M M A double M.
Mima. M A M M. Aha.
M I double M A H.
Okay.
Kopwe, K O P W E @gmail.com.
Mima.
M I M M A H Kopwe, K O P W E @gmail.com.
Sawa.
Sawa, basi mimi naona tukae hapo, na kama tutakuwa tumekosa tuangalie tunafanyaje kwenye usiku wa tuzo za Malkia wa Nguvu.
Au aje hapa?
Husna.
Nimepokea message kutoka kwa Ramangozi, ni
Nani Ramangozi?
Ramagozi.
mtaalamu wa IT.
Atakununua.
Nisikize, mtaalamu wa IT.
Makofi kwa Ramangozi kwanza.
Amesema makofi kwa Ramangozi kwanza.
Wewe.
Ramangozi, kokote uliko mdogo wangu, fanya kazi yangu. Nafikisha ujumbe wako.
Anataka kununua gauni.
Mtu wa maana sana.
Ramangozi mtu wa maana kabisa. Ramangozi anasema kwanza anakupongeza kwa hatua ulizopiga.
Asante.
Yeye ni mtaalamu wa IT, vijana wengi wanamtumia kwenye IT. Yuko tayari kuhakikisha akaunti yako inakuwa verified na inakuwa protected for free. Kwa hiyo ukitoka hapa nitakupa namba yake ya simu. Anasema kwa unachokifanya unataka uwe verified
Amesema for free.
Yeah, for free.
for free, haulipi.
Okay.
Haulipi senti 5.
Yani amesema ana verify na kuhakikisha inakuwa protected. Hiyo kwenye sehemu ya protected ndo nayo na focus hapo for free.
Inakuwa protected. For free.
Yeah.
Ramangozi usije ukamdai center, umeniambia anafanyaga dola 500, lakini ndio watu wakishateseka huko huwa anakimbilia kwake.
Ndio shughuli zake huyo.
Sawa.
Kwa hiyo yeye yuko tayari kukupa huduma hiyo.
Ukiwemo wewe, sema nikiwemo mimi.
Nikiwemo mimi. Niliteseka sana mpaka akaunti yangu na ipo sasa hivi imesimama.
Okay.
Kila kitu anakiendesha yeye.
Okay.
Namshukuru sana Ramangozi, mtu wa maana kabisa wewe.
Na sasa hivi anapambana na wewe tena. Ndio maana Mwijaku.
Ni mtu wa maana kabisa.
Hivi hivi tu Mwijaku.
Halima, karibu kwenye Leo Tena.
Asante sana.
Hongera sana MalkiaWaNguvu.
Thank you so much.